Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga hii leo Agosti 9 amesema utani wa jadi usiwe sehemu ya kuhusisha utu wa mtu kwa sababu kuna maeneo ya kutaniana kama sehemu ya utani wa jadi, lakini utu wa binadamu usihusishwe. Hayo yametokea leo baada ya shabiki wa Simba ambaye ni mtangazaji maarufu hapa nchini Mwemba Burton Mwijaku kujinadi kwamba katika dabi ya Kariakoo kati ya klabu ya Simba na klabu ya Yanga iliyopigwa jana katika dimba la Benjamin Mkapa Agosti 8 mwaka 2024, ambapo alisema ikiwa Yanga itaifunga Simba basi yeye Mwijaku atamkabidhi Ali Kamwe mkewe. Katika mechi hiyo ya kukata na shoka, Yanga iliibuka kidedea kwa goli 1 ambapo Simba haikupata kitu. Aidha, Kamwe ameyasema hayo kufuatia ushauri aliopewa na wazee wa Yanga kumtaka amsamehe Mwijaku, ambapo Ali Kamwe na wapambe wake walishajiandaa kwenda kumchukua mke wa Mwijaku pale maeneo ya Kigamboni kama alivyokuwa ameahidi, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni deni, na pia usiku wa deni mtazamaji haukawii. Kwa hivyo leo basi mke wa Mwijaku angeondoka, sijui hali ingekuwaje, lakini wazee wa Yanga wamemuomba radhi Ali Kamwe na basi utulivu ukapatikana, hali ndio hiyo.